Tupo kwa ajili ya kutoa elimu kwenye shule za sekondari na vyuo, kwa sababu kwanza tunajua kwenye shule wanafunzi wa sekondari ndio viongozi wetu na ndio kizazi tarajiwa. Kwa hiyo tunachoamini, jambo la kwanza, wanafunzi wataweza kupeleka elimu hii kwenda ngazi nyingine, ngazi nyingine na kwa miaka mingine. Lakini jambo la pili ni kwa sababu tunajua wanafunzi watapeleka pia, ni rahisi kupeleka elimu huko kwenye vijiji na maeneo wanayotoka, ambapo tunaamini kwa sababu lengo la taasisi ni kuona kwamba elimu ikiwamfikia kila mwananchi. Kwa hiyo tunachoona ni kwamba wanafunzi hawa wakipata elimu vizuri ipasavyo, kwanza wao wenyewe itawasaidia kwa wao na vizazi vyao, lakini pia ni rahisi kwa wao pia kurudi wanaporudi majumbani kupeleka hii elimu kwa wazazi wao na jamii kwa jumla, ili mwisho wa siku tunachotamani hii elimu hiyo imemfikia kila mtu.
Kabisa elimu hii ya matumizi sahihi ya dawa tumeipokea vizuri kabisa, kwani mwanzoni tulipokuwa tunatumia dawa ilikuwa si katika usahihi kwa sababu ya kutokuzingatia muda sahihi, dozi sahihi, vile vile kupata dawa katika vyanzo ambavyo havikuwa sahihi. Lakini pia tutakuwa ni mabalozi wazuri katika kwenda kutoa elimu mitaani, vile vile shuleni kwa ndugu zetu na wadogo zetu ambao hawana elimu ya kutosha juu ya swala hili la matumizi sahihi ya dawa. Lakini pia ningependa kutoa ushauri kwamba mamlaka ya dawa na vifaa tiba waweze kutembelea sehemu mbalimbali hasa vijijini ili kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya dawa ili kupunguza usugu wa vimelea ndani ya mwili wa binadamu.
Elimu mliotupatia, na tunaahidi kuwa mabalozi wema na kuchukua tahadhari mbalimbali kutokana na matumizi ya dawa.
Tukawa mabalozi wema kwa familia zetu, kwa jamii inayotuzunguka, kwa sababu tunajua ya kwamba sisi tukishaelimika, tukitoka hapa tukaenda kuieneza hii elimu au hii injili tukaenda kuihubiri huko, tunaenda kuokoa kizazi kikubwa sana huko tunakokwenda, kwa sababu kuna jamii kubwa sana inayotuzunguka. Hawajasema tu, lakini serikali inaingia gharama kubwa sana pia katika kutafuta dawa nyingine mpya, na inachukua muda mrefu sana kuipata hiyo dawa nyingine mpya kama dawa fulani imeshindwa kufanya kazi katika miili yetu. Kwa hiyo naomba tukawe mabalozi wema huko tunakokwenda.